Wewe ulisema shida yako ni nini?
Aya, yaani tumbo kama linawaka moto, alafu moyo unaenda mbio.
Unajisikiaje yani? Sasa yani hapo ungechagua ugonjwa mmoja ili mimi niweze kukutibu. Yaani kama ni tumbo nishughulikie tumbo, na kama ni moyo kuenda mbio nishughulikie moyo.
Kumekucha, kumekucha.
Ah, yaani swala sio kwamba nachagua, yaani kuna muda hivi. Kuna muda yani tumbo nasikia yani linawaka moto. Yaani tumbo linawaka moto.
Sasa ngoja nikwambie kijana.
Ah, sikia tumbo linawaka moto, alafu moyo unaenda mbio, yani spidi, kuna muda mpaka nashindwa hata ku
Mimi nimesoma. Mimi nimesoma hivyo vitu. Yaani darasani dalili waga zimepangwa hivi.
eh,
Kwa dalili kuna uzitaja huku kwa tumbo, hiyo inaweza kuwa typhoid.
eh.
Sasa inawezekana eti mtu akawa na typhoid, alafu pia na sijui na moyo unaenda mbio. Hapo inabidi uchague ugonjwa mmoja ili mimi iniwekee urahisi wa kazi.
Ah, ndo maana nimekuja hospitali unipime, yani unipime nijue.
Yaani achana kupimwa. Kwenye notes hiyo vitu havipo. Mimi tumesoma. Yaani hata kimpigia hapa James, washikaji zangu majini ya James, jua kina Alex nani wanajua hamnaga ugonjwa wa hivyo. Kama mtu anachagua huu, ili kwamba hata ikitokea leo umekufa, tunasema mgonjwa kwa anasumbuliwa na maradhi labda ya tumbo. Hawezi kusema eti magonjwa kwa anapiga collab, alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya tumbo wakati huo sijui moyo unaenda mbio, haiwezekani.
Ah, sasa mimi sasa yani ndo ninavyojisikia mimi, yani sio kwamba eti mimi naamua kusema kwamba tumbo linaniuma.
Kocha chagua.
Ah, yani mwili umeona kuna muda naishiwa hadi nguvu na miguu. Yani
Haiwezekani. Sisi tulivyosoma darasani kawaida kwenye notes, labda kama ni moyo, inawezekana labda kwa vitu unaviwaza sana.
God have mercy upon us.
unaenda mbio, yani moyo unaenda mbio. Kuna wengine wamesema labda inaweza ikawa ni vidonda vya tumbo, lakini sasa moyo unaenda mbio, alafu tumbo linawaka moto na miguu kuna muda inaisha nguvu kabisa. Ndio maana nikasema nije hospitali hapa, nije nipime nijue tatizo nini.
Sasa sio kupima, yaani wewe zingatia mtu alichokisoma. Mimi vitu nimesomea.
Sasa mbona unalazimishia vya kusoma hapa? Siwezi. Wewe una muda gani umefanya kazi?
Sina muda mrefu, lakini nakumbuka chuo chetu kwanza kipo Singida. Tulisomea Singida. Sawa? Tulisoma. Mwalimu akawa anatuambia kama ni magonjwa labda ya tumbo, inaweza kuwa ulcers, typhoid, akasema typhoid au labda kipindupindu. Lakini eti na moyo kwenda mbio, mimi inanipa shida. Hapa ngoja nikupe sia. Njoo uone notes.
Tuheshimiane basi. Mimi alafu mimi sijaja kuigiza hapa bro. Najisikia vibaya yani hapa ninapokuambia, umeona hapa tumbo linawaka moto balaa.
God have mercy upon us.
Kwa tumbo hapo nakuona.
Moyo unaenda mbio, miguu inani.
Haiwezekani. Sia, angalia hata notes hizi hapa.